Mtazamaji wa KTV TZ Online, tumetokea maeneo ya Jambiani na sasa tumefika katika mji mpya huu wa Fumba, na kama jinsi ambavyo unavyoona huu ni mji ambao ulizinduliwa siku ya Idi ya Alhaj, lakini kama vile ambavyo unavyoona sikukuu bado zinaendelea, yani shamra shamra bado zinaendelea. Kama unavyoona leo ni weekend na wananchi wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuja kuweza kupata burudani ya muziki. Kama jinsi ambavyo unavyoona, hii ndio sehemu ambayo wanakuwa wanapata pale burudani ya muziki, lakini pia wanapata nafasi ya kuweza kutizama movie katika eneo hili. Mbali na hiyo pia, kama unavyoona mji wa Fumba, lazima Waswahili wanasema kazi na dawa. Kama jinsi ambavyo unavyoona upande wangu wa mkono wa kushoto ni eneo ambalo pia unaweza ukajipatia aina yote ya chakula ile ambayo utapenda. Kama jinsi ambavyo unaona kuna urojo, kuna chipsi, kuna vinywaji mbalimbali kama jinsi ambavyo unavyoona, pamoja na mandhari nzuri ambayo iko mbele yangu mimi ndio ambayo naiona, mpenzi mtazamaji wa KTV TZ Online. Na burudani ya muziki ndio hiyo ambayo unaendelea kuiona pia. Sasa ni wasaa mzuri nikaweza kuzungumza na watoto mawili matatu. Njoo. Njoo. Mambo?
Poa.
Ujambo?
Jambo.
Mzima? Unaitwa nani?
Burhan.
Unaitwa?
Burhan.
Burhan, umekuja na nani hapa?
Na mama.
Umekuja na mama? Umekuja kufanya nini?
Kucheza.
Umekuja kucheza? Unafurahia nini ukiwa hapa Fumba?
Ala hewa nzuri tu. Raha tu.
Raha tu ukiwa Fumba. Haya basi, unamwambia nini mama?
Na watoto zetu Fumba tukacheze.
Akuleteni Fumba mcheze. Haya mtazamaji, Burhani amenogewa, anamwambia mama yake aweze kumleta Fumba kila siku ili aweze kuja kucheza. Nimemaliza kuzungumza na mtoto, lakini pia nimekutana tena na dada mwingine ambaye naye pia amepata bahati ya kuweza kufika leo hapa maeneo haya ya Fumba. Yuko na raha zake mwenyewe. Mambo?
Poa, tuna mzima.
Mzima?
Kwa jina naitwa Nasra Muhammad. Nimefurahi leo kusherehekea sikukuu hii ya Fumba Jumamosi na Jumapili, kuwaleta watoto kusherehekea na
Kwa nini unapenda kuja Fumba?
kwa sababu mazingira yake ni mazuri, ni pazuri, pana usalama, ndio maana nikaja nikawaleta watoto.
Unamwambia nini mzazi ambaye mpaka leo hajawahi kumleta mtoto wake hapa?
Amlete aje aone mazingira yake na usalama upo bila wasiwasi wote.
Haya, sasa tunaendelea kuenjoy. Mambo?
Poa, mzima. Yeah, namshukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Naitwa Yusra Muhammad.
Mbona umefurahi sana?
Kwa sababu leo ni siku ya furaha, tumekuja kuenjoy, ni lazima watu wafurahi. So nakaa nanuna tu.
Kwa nini unafikiri Fumba unaweza ukafurahi zaidi kuliko ni sehemu nyingine?
Kwa sababu kwanza mazingira yake mazuri, sehemu yani imetulia, usalama mzuri, ndio tatizo.
Unaambia nini wasichana wenzako ambao hawapendelei kuja katika maeneo ya Fumba?
Watembelee kwa sababu yani hawajawahi kufika sehemu kama hizi nzuri. Mziki kama kawaida, yani mambo mazuri tu, mashallah.
Haya, asante sana, endelea kuenjoy. Mambo? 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 Ujambo? Unaitwa nani? Unaitwa? Umekuja na nani? Umekuja kufanya nini hapa? Aya, sema Fumba raha. Aya, sema Fumba raha. Aya bana, kama jinsi ambavyo unavyoweza kuona hapa, amekuja na mama yake na mtoto kwa ajili ya kuja kuweza kufurahi katika eneo hili la Fumba. Bado tuko mtazamaji wa KTV TZ Online. Mambo?
Poa.
Ujambo? Unaitwa nani?
Abdul Kadir.
Unaitwa?
Abdul Kadir.
Umekuja na nani?
Na Daidai.
Umekuja na?
Na Daidai.
Umekuja kufanya nini hapa?
Kuja kucheza.
Umekuja kucheza. Leo umecheza mchezo gani? Umecheza mchezo gani? Umecheza mziki tu ama hujacheza na kitu kingine?
Mziki. Nimecheza mziki.
Waambie watoto wenzangu Fumba raha.
Wenzangu watoto raha Fumba.
Na mtazamaji.
Kama jinsi ambavyo unavyoweza kuona hali jinsi ambavyo ilivyo, ama hakika hii ni fahari yetu, tunafurahia mji wetu huu wa Fumba. Na ukija Fumba mtazamaji, yani hubanwi wala ufungwi, hata ukiwa na familia yako na watu 100, wewe njoo nao wote watapata sehemu ya kukaa, wote watafurahi na wote vile vile wataenjoy kuwepo katika eneo hili. Nimekutana na mama hapa, atajitambulisha, anaitwa mama nani na ametokea wapi mpaka amefika katika mji huu wa Fumba,
Muda wa swala umefika,
Asante sana. Mimi naitwa Mahamida Hamdu, natoka Mombasa.
muda wa swala umefika
Nimekuja kufurahi leo Jumamosi weekend na watoto wangu 9,
ya Isha. Twende tukaswali.
na kwa nini umependa kuja Fumba?
Baada ya kuswali, tutaendelea tena na burudani.
kwa sababu tunasikia tu kwenye ma TV, kwa habari kama kuna mji mpya, mji mpya.
Kwa sasa hivi tumemalizia hapo.
Kwa hiyo mamwe leo kuja furahi na wanangu.
Kumbukeni tu Baraza la Manispaa
Sasa ndo mara ya kwanza leo
Mara
Magharibi B wakishirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya Magharibi B
unakuja hapa Fumba. Unauonaje mji huu wa Fumba?
mmeona mji mzuri sana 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 kwa kweli.
pamoja na ofisi ya mkuu wa mkoa wa mjini na magharibi yake, kwa kushirikiana na ndugu zetu
Zanzibar tuna maendeleo kiasi fulani
Unafikiri kuna cha kuongezwa na kuna cha kupunguzwa?
wa Azam ndio tuliweza kufanikisha jambo hili katika viwanja hivi vya Fumba mji mpya.
mpaka sasa hivi, kwa sababu majengo hajamaliza, kwa hiyo siwezi kujua kama tupunguze nini au tuongeze nini.
Bila kusahau tujue tu kwamba chipsi kuku zinapatikana,
Omi, mambo?
Poa.
Ujambo?
soda, maji yanapatikana.
Jambo.
Mzima?
Mzima.
Umekuja Fumba leo, unajisikiaje kufika katika mji huu wa Fumba leo?
Bila kuwasahau wazee wa Zanzibar Pizza pia
Raha.
Eh?
wapo hapo, kunauzwa kahawa,
Raha.
Umefurahia nini?
Raha.
Umefurahia nini?
tangawizi pamoja na chai kwa bei poa.
Eh?
Furahia pembea.
Mishkaki ya kuku, mishkaki ya ng'ombe, maini yanapatikana.
Ukiambiwa ulale hapa hapa utalala?
Ehe.
Wazee waongeza chama kule wanapatikana na pizza
Utalala wapi sasa hapo? Ukiambiwa ulale hapa hapa wapi utalala hapo?
Atajikunda kwa mbusa.
pamoja na juisi ya miwa, bila kuwasahau Mama Sengo, mzee wa vinywaji na viburudisho kama vile ice cream
Eh? Aya, basi waambie watoto wenzako jamani, watoto Fumba raha.
Jamani, basi
anapatikana mwisho
Eh?
Fumba raha.
kabisa.
Haya, mtazamaji, kama ambavyo msikia Omi, yeye yuko tayari kulala hata hapa hapa kutokana na raha ambazo zinapatikana hapa katika mji huu wa Fumba.
Mbuzi yuko hapo kwenye mlingoti wenye taa nyingi, hapo utakwenda fresh sana kwa bei poa.
Kama ambavyo anavyokuambia mtazamaji, hii ni fahari yetu na hama hakika pia ni fahari yetu.
Wauzaji mayai ya kuchemsha, ubuyu, karanga, makwaru, kifupi pia wapo katika maeneo hapa wakisababisha pamoja na pikipiki hizi.
Watoto wanakwambia wenyewe Fumba raha kweli kweli. Endelea kuitazama KTV TZ Online. Mimi ni Naima Zuberi.